Toto amemwona mlinzi wake wa kulia Kibwana Shomari, Tuisila Kisinda, Saido Ntibazonkiza anajaribu kudrive na kuingia ndani. Saido Ntibazonkiza anajaribu kuingia tena, ametenga pasi ile kwa Deus Kaseke. Ni Mwaisa katika ardhi ya nyumbani. Deus David Kaseke anakwenda kuadhibu walima mchele. Dakika ya 13 ya mchezo, bao la kuongoza kwa Young Africans. Deus Kaseke akienda kuongoza mashambulizi katika kikosi cha Young Africans. Saido Ntibazonkiza, what a drive ndani ya 18, akatenga pasi moja kwa Deus Kaseke, what a finish! Huu ni upupu wa macho ambao unawasha moyoni. Kama ukiacha kuita hivyo basi ni ngumi ya tumbo ambayo inavimbisha uso.
On fire.
Deus David Kaseke, 1-0 Young Africans.
On fire Deus Kaseke ni bao lake la nne katika ligi msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Ameuzima mpira maridadi sana Saido Ntibazonkiza. Tenga pasi ile sasa kwa Yacouba Songne. Yakuba amemtoka mtu. Yakuba! Hizo kelele unazozisikia ni kile ambacho amekifanya Yacouba Songne. Na saluti ya heshima kwa wananchi akiitoa baada ya kuandika bao la pili. Amesimama Hersi Said kama hafurahi hivi, lakini moyo wake yeye ndo anaufahamu. Bao la pili wakiandika Young Africans. Angalia pasi hiyo kwa utulivu wa hali ya juu, akamwangalia mlinda mlango amekuja, akasema hapana, nani amewadanganya Ihefu? Mpunga hauoti jangwani. Wakiandika bao la pili wananchi Young Africans. Huu ni mchakato. Kama unasema una maisha magumu, jaribu kumfikiria Deogratias Munishi alipokutana na Yacouba Songne. What a salute, what a goal. 2-2 wakiongoza Yanga.
Alichofanya Yakuba ni kutumia akili ya kutulia tu. Baada ya kupokea pasi kutoka kwake Saido, yeye alimwangalia Dida anakujaje, anakuja vipi, akamchenga akamtoka. Kwa hiyo Yakuba yeye ni kuliangalia goli na kupachika mpira wavuni. Ndicho alichokifanya mchezaji Yakuba wa timu ya soka ya Yanga. Jezi mgongoni nambari 10, jezi au namba yenye thamani kubwa katika soka la dunia.
Wananchi wakiwa wamecharukwa, majukwaa yakiwa yamechangamka sasa. Hapo hata kama una nauli, safari unaiona fupi ya kurejea nyumbani. Yacouba Songne ya Saido Ntibazonkiza, nyota wa kimataifa Burundi, akiwa na jezi ya wananchi Young Africans. Deus Kaseke akiwa anapambana, Deus weka mpira kwa Faisal, hataki kuona chochote. Faisal Salum Abdallah Fei Toto, kama katika mechi zilizotangulia mlibatizwa kwa maji Ihefu, huu ni ubatizo wa moto kutoka kwa wananchi. Bao la tatu akiandika Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Ihefu wakiwa matatizoni, wananchi wakiwa katika furaha. Ilikuwa kama mzaha kwa Deus Kaseke. What a pass, what a finish! Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Kisu kinakata mkono wa mchinjaji badala ya shingo ya mbuzi. 3-0.
Naam, kijana kutoka Zanzibar kule kwa kina Dickson Chilala, kijana ambaye kwa kweli yuko mahiri sana, kijana ambaye ana akili anapocheza mpira, Faisal Salum Fei Toto.